Inatakana tusuhubiane na watu wazuri. Ndio mnaona katika Qur'an tukisoma Suratul Kahfi, leo ni Ijumaa, watu wanatakana wasome Suratul Kahfi, si ndio? Ukisoma katika Suratul Kahfi wakitajwa wale watu wale vijana saba, Allah sema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, si ndio? Watatu wanne ni dog. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib, wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalb. Hivi tushajiuliza swali, kuna faida gani? Mbona Allah sema walikuwa watu watatu kisha dog amekuwa wanne, jibwa amekuwa wanne, ama walikuwa watu watano, jibwa amekuwa wasita, ama walikuwa watu saba, jibwa amekuwa wanane. Huyu jibwa katika Qur'an ametajwa kwa faida gani? Sisi tukijua jibwa amekuwa na wao tunafaidika na nini? Faida tunaopata ni kuangalia huyu jibwa Allah amemtukuza miaka iliyopita mpaka leo ndani ya Qur'an, kitabu takatifu, ametajwa huyu jibwa kwa kupatiwa sharaf kwa kuwa amesuhubiana na watu wazuri. Ikiwa jibwa akisuhubiana na watu wazuri, hiyo inampa sharaf. Je, sisi tukisuhubiana na watu wazuri tutakosa sharaf?
MBTV, dira ya maisha yako.